My tomorrow must be greater than today. My tomorrow must be greater than today. Mabibi na mabwana, kwa namna ya kawaida, wakati mwingine yale ambayo tunakutana nayo kwenye maisha yetu mara nyingine yanatusumbua, na Biblia inasema kwa kinywa cha nabii Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, ili kuwapa ninyi mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Na hii ni nguvu ya kuongezeka kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uweza mpaka uweza, kutoka mamlaka mpaka mamlaka, kutoka enzi mpaka enzi. Sasa kile ambacho nataka kuzungumza hapa asubuhi ya leo na kile tunachotaka kuomba hapa ni kesho yako. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Alafu mwambie jirani yako, mchungaji anataka kuombea kesho yako. You are tomorrow. Kesho yako. Kesho yako ni lazima iwe kubwa, nzuri, ya thamani, yenye nguvu kuliko leo yako. Kwa sababu Mungu wetu mwenyewe hatuwazii mawazo ya leo, hatuwazii mawazo ya jana, anatuwazia mawazo ya amani katika siku zijazo. Anasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani wala si mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo siku yako inayokuja ina matumaini kuliko leo. Ni jambo la fedheha kuona ya kwamba siku ya leo wakati mwingine au siku zilizopita zilikuwa na nguvu kuliko siku zijazo. Hicho ni kinyume cha Biblia. Hicho ni kinyume cha Biblia. Ni kinyume cha mpango wa Mungu katika maisha yako. Na kile ambacho tunatamani kuzungumza leo ni kuomba kwa neema ya Mungu na kwa rehema ya Jehova ufike mahali ambapo kesho yako ina thamani. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Biblia inasema Mordekai na Esther waliondoka kama watumwa kutoka katika nchi ya Israeli, wakauzwa kwenda Babeli kama watumwa, tena wakimbizi, hawana kadi ya uraia, nchi si yao. Wameondoka pale kama watumwa, wakafika katika nchi ya Babeli. Na hiyo nchi ilikuwa ina mamlaka kubwa kwa sababu kulikuwa kuna majimbo 120. Na Biblia ninayosoma inasema walipofika Esther pamoja na Mordekai, Esther alikuwa ni yatima kabisa total, baba na mama walikuwa wamekufa, na Mordekai mjomba wake alienda kumlea au aliondoka naye katika malezi. Kile ninachotaka kuzungumza hapa, nasema nguvu asili ya dunia ya uumbaji wa Mungu, nguvu ya Mungu katika kuongezeka juu ya uwezo wa Mungu katika kuongezeka katika maisha ya mwanadamu. Na nasema ile nguvu ni kubwa kwa kiwango ambacho haiwezi kuzuiliwa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haizuiliwi na hali ya kisiasa, haizuiliwi na mipaka ya nchi, haizuiliwi na mahali, haizuiliwi na jiografia, haizuiliwi na vitu ambavyo wakati mwingine mwanadamu anaweza kaviangalia. Ile nguvu ya kuendelea iliyoko ndani ya watu haiwezi kuzuiliwa. Haleluya. Biblia inasema Mordekai aliingia kama mlinzi kabisa, ambaye ni mlinzi analinda geti kwa rungu. Ajira yake pale kwenye hiyo nchi ya ugeni ilikuwa ni kulinda kwa rungu. Anakaa pale kwa ulinzi, ajira ambayo wakati mwingine unaweza ukaiona it is very poor kwake. Esther anakunywa uji wa malimao, anaishi katika mazingira magumu, lakini kesho yake mbingu zimeanza safari. Hayo makofi hayatoshi. Pigie tena Jehova vigelegele vya shangwe. Mbingu imeanza safari.